Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mwanasemina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mwanasemina, tunaendelea na masomo na mfululizo wa masomo yetu yanayozungumzia saum, ikiwa leo tuko katika kukamilisha vipengele vinavyohusiana na ibada ya saum, na si kingine, leo tuna kipengele cha qadau saum, kulipa saum. Tumemaliza kipengele cha sababu au nyudhuru za kisheria zinazomfanya Muislamu aruhusiwe kufungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akaacha kufunga. Ni wakumbushe kidogo yale tuliyoyazungumza. Kwanza, kuna swala la mgonjwa au ugonjwa. Ugonjwa ni moja katika sababu za kisheria zinazomfanya Muislamu aruhusiwe kuacha kufunga Ramadhani. Ya pili ni safari, kwa maana kwamba mtu akiwa safarini anaruhusiwa kuacha kufunga. Lakini pia kuna swala zima la ujauzito na kunyonyesha, nalo pia tuliligusa. Lakini pia kuna swala la hedhi na nifasi. Mwanamke wa Kiislamu anaweza akawa mjamzito, lakini akasema mimi naweza kufunga, akaamua kufunga. Katikati ya mchana akashikwa na uchungu, akaenda akajifungua. Hapo saumu imeharibika na anatakiwa aache kufunga, aendelee kula na atakuja kulipa. Hizi nyudhuru za kisheria zinamfanya mtu aruhusiwe kufungua kwa sharti la kuja kulipa baadaye, isipokuwa kama tulivyozungumza, mtu akiwa ni mgonjwa, ugonjwa wake ikawa ni ugonjwa wa kudumu, huyu anahama kutoka kwenye kufunga anaenda kwenye kulisha chakula kwa watu wasiokuwa na uwezo. Baada ya kuyakumbusha hayo, sasa tuangalie kipengele cha kulipa saumu. Mtu yoyote yule ambaye ataacha kufunga Ramadhani bila sababu yoyote anawajibika kufanya tauba, kuomba msamaha na kufanya toba kwa Mola wake, kwa sababu kuacha kufunga ni dhambi kubwa sana, na dhambi ambayo haina njia yoyote ya kuifuta zaidi ya kufanya toba na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuomba msamaha na kujuta na kunuia kutorudia tena na mambo kama hayo. Na mtu atakapoacha kufunga saumu ya Ramadhani, ikiwe siku moja, iwe siku mbili, iwe siku tatu, bila sababu za msingi za kisheria tulizozitaja, basi kulipa kwake anatakiwa alipe haraka iwezekanavyo. Hatakiwi kuchelewesha hata siku moja. Ramadhani ikiisha tu, siku ya Idi ile ikipita, sasa siku ya Idi ni haramu kufunga, siku inayofuata anatakiwa aanze kufunga, kulipa. Japokuwa kulipa kwenyewe hakuwezi kuwa badala ya kile alichokiacha, lakini anatakiwa alipe tena haraka. Hapa ni tofauti na mtu aliyeacha kufunga kwa sababu za kisheria. Mtu aliyeacha kufunga kwa sababu za kisheria, kwanza kulipa kwake halazimishwi kulipa haraka, kwa maana sio kwamba Ramadhani ikiisha tu amna nini ufunge. Hapana, anaweza mtu mwenyewe akapumzika kwanza, akachelewesha, akasema mimi nitafunga, nitafunga, nitafunga mpaka ikafikia karibu na Ramadhani, akaamua kulipa, akaingia kwenye Ramadhani nyingine.
Halazimishwi haraka, tofauti na yule aliyefungua bila sababu. Aliyefungua bila sababu za kisheria, Ramadhani ikiisha tu haruhusiwi kupitisha hata siku moja, anatakiwa azilipe siku alizozinini. Lakini pia huyu aliacha kufunga kwa sababu za kisheria, saumu yake akilipa inakaa badala ya zile alizoziacha, kwa maana anapata malipo kama yale. Lakini aliyeacha kufunga bila sababu za kisheria, hata angefunga mwaka mzima haiwezi kukaa badala ya zile alizoziacha. Kwa hiyo ni jambo moja zito sana, Muislamu anatakiwa kuwa makini. Naam. Na mtu atakapochelewesha kulipa mpaka ikafika Shaabani, bado halaumiwi kama atakuwa ameacha kufunga kwa sababu za kisheria. Lakini pia katika kulipa hakulazimishwi siku zifuatane. Mtu anayelipa anaweza akafunga leo, akafunga na kesho, kesho kutwa akaacha, kesho kutwa nyingine akaacha, akaja tena baada ya siku mbili akafunga, akakaa siku 10 alafu akafunga, hivyo mpaka anazimaliza. Halazimishwi kuzilipa kwa mfululizo. Lakini mtu ambaye ameacha kwa udhuru, kwa bila udhuru wa kisheria, anatakiwa azifunge haraka iwezekanavyo na afunge mfululizo. Baada ya kuyaona hayo, kuna kipengele nataka tukitaje tu kwa haraka haraka, nacho ni kipengele cha saumu za sunna. Sisi hapa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunachokikusudia Waislamu wanasemina wakikumbuke ni yale yanayohusu Ramadhani. Lakini baada ya kumalizika Ramadhani kuna mambo mengine, kwa hiyo si vibaya tukakumbushana. Ndugu zangu, Uislamu umetufundisha saumu na kwamba kuna saumu ya lazima ambayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku 30 au 29. Zikishaisha hizo, kuna saumu ambayo sio ya lazima. Na saumu ambayo sio ya lazima yenyewe wanasema ni kila saumu ambayo Muislamu anaitekeleza kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah na wala hakulazimishwa kufanya hivyo. Hiyo ndio saumu ya sunna. Saumu za sunna faida yake ni kama zilivyo sunna nyingine. Unapofanya ibada za msingi alafu ukafuatisha sunna, basi kuna malipo makubwa sana yanayopatikana na faida nyingine kubwa sana. Moja katika faida ni zile ibada za sunna kuziba mapengo ya ibada za faradhi zilizoingiliwa ingiliwa na mambo ambayo hayapendezi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu amali ibn adama yudhaafu alhasanatu ashru amthaliha, kila amali ya mwanadamu huongezwa malipo yake mara 10 yake, yani mara 10 mfano wake, ila 700 dhif, mpaka 700. Qala Allahu azza wa jalla, illa siyam, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu na mimi ndiye ninayelipa. Na swala hili ikiwa Mwenyezi Mungu ashasema maneno haya, hili linaonyesha ubora wa ibada ya saumu hata kama ni ya sunna. Sasa tuangalie siku ambazo Muislamu anatakiwa kuzifunga. Ya kwanza ni saumu ya sita, sita min Shawwal, saumu ya sita mfungo tatu. Muislamu anatakiwa kufunga sita. Naam, Muislamu anatakiwa kufunga sita, na siku sita hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozielezea, anasema mtu akifunga hizi ni kama mtu anayefunga mwaka mzima. Na ukifunga mwaka mzima huo na Ramadhani nyingine ukafunga Ramadhani pamoja na sita, maana yake umefunga mwaka mwingine. Kwa hiyo wewe utakuwa umefunga maisha yako yote tokea umeanza kufunga, hujafungua mpaka umekufa, kama utafunga Ramadhani na sita.
Lakini hizi sita zinavyofungwa kwa mujibu wa sheria zinafungwa baada ya watu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana zikawa mfungo mosi. Lakini pia si hivyo tu, kuna mambo ambayo watu wanajaribu kuyachomeka kwenye ibada hii ya saumu ya sita, mambo ambayo sio sahihi. Kuna watu wanasema mpaka mtu ukitaka kufunga hizo uwe una mrithi atakaye kurithi. Uongo. Kwamba ukifunga hizo huruhusiwi kufungua tena maisha yako yote mpaka ufe, pia si kweli. Lakini pia wengine wanadhana tu kwamba saumu ya sita inatakiwa ukimaliza tu Idi siku ya pili uanze kufunga, pia si sahihi. Muislamu anatakiwa kufunga siku sita ndani ya mfungo mosi bila kujali amefunga mwanzo wa mwezi, mwisho wa mwezi, katikati ya mwezi, vyovyote vile itakavyokuwa, ili mradi ni siku sita ndani ya mwezi wa mfungo mosi. Saumu ya suna ya pili ni siku tisa za Dhulhijja. Siku tisa zile za Dhulhijja nazo ni siku ambazo Muislamu akiwa na nguvu anatakiwa kufunga, isipokuwa yule mtu ambaye yuko haji, huyu haruhusiwi kufunga, ni makuruhu kufunga siku ya Arafa, kwa sababu saumu ni kitu kinacholegeza, kinamfanya mtu anakosa nguvu. Arafa nayo vurugu zake zinamfanya mtu anakosa nguvu. Kwa hiyo kwenye Arafa mtu anatakiwa Muislamu awe amekula ameshiba ili kupambana na vurugu za siku ya Arafa. Ni makruhu kwa mtu aliyeko haji kufunga Arafa. Tukiwa nje ya Arafa ni sunna kufunga. Aina ya tatu ya ibada ya saumu za sunna ni saumu Ashura. Siyama Ashura ni siku ambayo ni siku ya 10 ya mfungo 4. Siku hii kwa mujibu wa maelezo ni kwamba ndio siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza Firaun na Musa akapona na vurugu za Firaun. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wanafanya sherehe katika siku hii. Mtume alipouliza, alipoambiwa hilo akasema ana ahaqu au nahnu bihaq nahnu ahaqu bi Musa minkum au minhum au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sisi tuna haki zaidi ya Musa na Musa kuliko nyinyi. Nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki na Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, Mtume akafunga hiyo siku wanaosherehekea, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha watu kuifunga. Siku nyeupe katika aina za ibada za sunna katika saumu ni siku nyeupe. Siku nyeupe ni siku ya mwezi au ya tarehe 13, 14 na 15 kila mwezi. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kila mwezi apate hizo siku tatu akiwa na nguvu ya kufanya hivyo. Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza hiyo ibada ya saumu za sunna. Namba tano au aina ya tano ni saumu ya siku ya Jumatatu na Alhamis kila wiki. Muislamu ana saumu ya sunna kila wiki anatakiwa kuifunga, ambayo ni siku ya Alhamis na Jumatatu au Jumatatu na Alhamis. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu siku hizi Alhamis na Ijumaa, au Mtume alitolea maelezo kwa nini tufunge, akasema tu'radu al-a'malu yawma al-ithnain wal-khamis fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Amali za waja zinaonyeshwa kwa Allah siku ya Jumatatu na Alhamis, na mimi napenda amali zangu zionyeshwe nikiwa niko katika saum. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina ya sita ya saumu za sunna ni siyam yaum wa yaum, kufunga siku na kuacha siku moja. Hii inaitwa saumu Daud alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameielezea akisema, inna ahabba siyami ila Allah siyam Daud, hakika ibada ya saumu inayopendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada za sunna ni saumu, ni siyami Daud, saumu ya Daud. Yasumu yauman wa yuftiru yauman, anafunga siku moja na anafungua siku nyingine. Katika ibada au katika saumu za sunna ni siyam shahrul Muharram, kufunga mfungo nne. Tukajitahidi katika mwezi wa Muharram akafunga siku kadhaa kwa kadiri ya uwezo wake. Kitu tu ambacho wanakieleza wanaochuoni katika ibada hii ni kwamba Muislamu haruhusiwi kufunga mwezi mzima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga mwezi mzima. Na hapa ndio pale panapokuja mjadala ambao hivi karibuni ulikuwepo wa sunnatu turuk, sunna ya kuacha. Je, sunna ya kuacha ni sunna? Naam. Na vile vile katika saumu za sunna ni siyam shahr Shaaban, kufunga mwezi wa Shaaban. Pia nao ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana kufunga, japokuwa hakufunga wote, na akisema kwamba mwezi huo watu wanausahau kwa sababu uko katikati ya Rajab na Ramadhan. Anasema shekhe kwamba makatazo yaliyokuja kuhusu swala la kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, idha ntasafa Shaaban fala tasumu hatta Ramadhan, kwamba Shaabani ikishakatika katikati, ikishagawanyika, msifunge mpaka ifike Ramadhani. Hadithi hii maana yake ni nini? Hadithi hii maana yake inakataza kile kitendo cha kuufanya usiku wa tarehe 15 kuwa ni usiku special katika ibada za saumu. Siku 15 ukafunga, yani ukaanza kufunga siku ya 15 mwenyewe ukiona kwamba kuna ibada maalum ya kufunga. Na kama hivyo watu wanapenda sana kutengeneza ibada. Mtu akitajiwa tu kwamba kuna ubora kitu fulani hivi, siku fulani na ubora, basi tayari anatengeneza vitu kupachika kwenye huo ubora. Hapana, kuna vitu ambavyo haviingii sehemu mpaka viingizwe kwa maelekezo ya kisheria. Naam, mambo ambayo ni haramu, siku ambazo ni haramu kuzifunga na zile ambazo ni makuruhu. Kwanza kabisa ni haramu kufunga siku mbili zaidi, yani Eid al-Adha wa Eid al-Fitri. Siku mbili hizo ni haramu kuzifunga. Muislamu haruhusiwi kufunga siku ya Idi. Ya pili, yahrumu siyam ayami tashrik, ni haramu muislamu kufunga siku tatu baada ya Idi ya mfungo tatu, ile Eid al-Adha. Zile siku tatu zinazokuja baada ya Idi zinaitwa ayamu tashrik, ni haramu muislamu kufunga siku hizo. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikika akisema kwamba ayamu tashrik ayamu aklin wa shurbin. Siku za tashrik ni siku za kula na kunywa. Saumu au aina ya tatu ya saumu ambayo ni haramu kufunga ni siyam yaumi shaki, ni kufunga siku ya shaka. Wa huwa yaumu 30 min Shaaban, nayo ni siku ya 30 ya Shaaban. Idha kanat lailatuhu lailata ghaimin, ikiwa usiku wake ni usiku wa mawingu, au ghubarin, au vumbi, duna ru'yati lhilal, vilivyozuia kuonekana mwezi. Liqauli Ammar, kwa maneno ya Ammar aliyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama yauma shak faqad asa Abal Qasim, atakayefunga siku ya shaka amemwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ya shaka au yaumu shak, kwa jinsi inavyozungumzwa na wanawachuoni na maelekezo Ya kisheria anavyosema, ile siku ya tarehe 29 kuamkia 30. Sasa ile siku ya 30 hile ndio siku ya yaumu shaki ambayo itakiwa kufungwa, lakini wanasema yaumu shaki ambayo usiku wake, kwa maana ile tarehe 29 jioni kuamkia 30, usiku wake ulikuwa usiku wa mawingu mengi yaliyoziba kila kitu, au vumbi lililozuia kuonekana kila kitu. Hiyo ndio haramu kuifunga siku hiyo. Alafu tuingie mambo ambayo ni makruhu, siku ambazo ni makruhu kufunga. Yukra ifradu shahri Rajab bisawm, ni makruhu kuhusisha mwezi wa Rajab na saum, yani ukatengeneza yani saumu maalum kwa ajili ya Rajab, hairuhusiwi. Liannahu min sha'air aljahiliya, kwa sababu kufunga mwezi wa Rajab peke yake ni katika alama za majahili, katika vitu vya majahili ambavyo walikuwa wakivifanya. Lakini pia ni makruhu kuifunga siku ya Ijumaa peke yake bila kuiunganisha na siku nyingine. Lakini pia ni makruhu kuunganisha saum siku mbili ukazifunga mfululizo bila kula. Hayo aliruhusiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatujaruhusiwa sisi. Ndugu yangu, kijana mwenzangu, kijana wa semina, tumefika mwisho katika somo letu la leo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik, tukutane katika somo letu la mwisho insha Allah. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.